Habari, karibuni katika siku ya leo, tutazame somo letu ambalo linakwenda katika kichwa cha habari kinachosema hadithi zinapinga Qur'an. Kama tunavyoelewa kuwa hadithi ni moja katika suna za Mtume ambazo kila Muislamu aliye halali lazima azifate, na kama Muislamu asipofuata hadithi au suna za Mtume, huyo hahesabiki kuwa ni Muislamu. Ndio maana tunaambiwa kuwa hadithi ni maneno ya Mtume na Qur'ani ni maneno ya Allah. Hivyo imetupasa tuwatii wote wawili. Kumtii Allah ni kufuata Qur'ani kwa mujibu wa Waislamu, na kumtii Mtume ni kufuata hadithi. Tunaona katika Qur'ani 4:80 inasema, mwenye kumtii Mtume basi ndiye amemtii Mwenyezi Mungu. Kwa ili Muislamu haweze kumtii Mtume ni lazima afuate hadithi. 24:56 nasema, nashikieni sala na toeni zaka na mtiini Mtume ili mpate kurehemiwa. Kwa hiyo aya hizi zimekuwa zikitumika sana kuonesha kuwa Mtume lazima watu wamtii, hasa waliokuwa waumini, na jinsi ya kumtii Mtume ni kwa jinsi ya kufata suna zake au hadithi. Tunaona kuwa lazima Mtume tumtii katika kufuata hadithi, lakini tuone kuwa je, Mtume kama Mtume aliagiza nini kuhusu hadithi? Tunasoma katika kitabu cha Ukweli Mwaminifu chapa yake ya kwanza na ya pili, hadithi ya 254 inasema, itazameni hadithi yangu katika Qur'ani, basi ikiwafikiana na Qur'ani basi hiyo inatoka kwangu, na isiyowafikiana na Qur'ani basi haitoki kwangu. Kwa mujibu wa Mtume mwenyewe ni kwamba kama hadithi hayafikiani na Qur'ani, hiyo si hadithi yake. Anaendelea tena kusema katika kitabu cha Sahihi Muslim hadithi 3004, msimuliaji ni Absaidi, anasema Mtume amesema, msichukue kitu chochote kutoka kwangu isipokuwa Qur'an. Kwa tunaona kuwa Mtume anasisitiza zaidi matumizi ya Qur'ani kuliko hadithi. Pia katika kitabu cha Ibn Majah hadithi 215, grade ambayo ni hasan, ambayo ni nzuri sio dhaifu, msimuliaji.